Kwa kawaida, kwa watu wasiojua labda nini mpira, mtu ndo anaweza kakaa kinyonge au sijui nini. Mimi usinione kwamba mimi nimekaa kinyonge hivi, sio kwamba nimekaa kinyonge kwa ajili ya matokeo. Mimi nimepoteza simu yangu, sijui nimeibiwa, sijui nimedondosha, hata sielewi.
Kwa hiyo umekandwa sehemu zote, umeibiwa kipya uwanjani umekandwa.
Swala la kukaa sisi hatuja, hilo unasema wewe.
Hilo umesema wewe.
Asimlisema mtamkanda mtani wenu.
Sisi Kwa hiyo ulikuwa unataka kwamba tuseme jamani tukawape tukatoe sadaka. Sisi tulichokifanya tumewapa sadaka, tumetoa sadaka, najua wao wasipotushukuru sisi tutapata thawabu.
Tutalipwa na Mungu.
Mmeambiwa sisi tuna aleji na pepo. Sisi tulichokifanya tumetoa sadaka yetu kwa watu wa Simba na wenyewe wajifariji fariji. Sasa imagine leo tungewafunga wangekuwa katika hali gani? Bado FA likikosi hili la Yanga nani wa kulifunga? Hakuna. Sisi tulichokifanya tumetumia vizuri. Huu ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kutoa, ni mwezi wa kufarijiana. Kwa hiyo tumeamua kuwafariji wenzetu, maisha yaende.
Sana.
Sisi hatujafungwa eti kwamba tumepigwa tupo. Tunaomba tuelewane. Yanga kama Yanga tumetoa sadaka tu na wenzetu na wenyewe wafarijike. Mpira ni furaha, mpira ni udugu, mpira ni burudani. Hivyo hapa hajaloa mtu, hapa hajakasirika mtu, hapa hajanuna mtu. We are going to the mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Sisi kama Yanga Africans.
Alama zinazidi kupungua kutoka 8 sasa ziko 5.
Bado michezo mingapi? Na tunacheza na nani?
Na msaidie kuhesabu.
Saa ngapi? Kwa mkwapi kwapi maji yakijaa tutapita wapi? Sisi leo tumetoa sadaka, na ukitaka kuamini hilo tukutane nao FA, wasitukwepe, tunakwenda kuwatwanga huko, ndio tutakuwa hiki. Kama wasipotushukuru wao tutapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, maisha naenda. Sisi hatujakandwa.
Mwambie huyu hapa, huyu nyuma yako hapa, huyu hapa.
Nimwambie nani?
Bwana.
Ataniambia nini huyu? Anakwepa kwepa, anawadanganya waandishi wa habari. Anasema anamtoa sadaka.
Kama wao usiponishukuru basi
Unatoa sadaka kwa utatoa sadaka kwa mtu anayejiweza.
Kukubali hali yako, kukataa hali yako.
Sadaka unatoa kwa wale watu wenye uhitaji. Sima na uhitaji wa kupewa sadaka.
wewe uhitaji.
Hawa huyu amevurugwa mpaka simu hajui kampa nani, hajui kapoteza, hajui kaibiwa.
Wewe uhitaji. Sio
Ndugu yangu Kigeregere, umevurugwa najua.
mimi sijavurugwa.
Ifike sehemu ukubali.
Wewe nimekusaidia tu mwezi wa toba.
Umsaidie nani?
Mwezi wa toba.
Huu mwezi wa toba.
Mwezi tumekwambia tuna shida kusaidiwa.
Wewe usiponishukuru mimi thawabu zangu najua nitazipata wapi.
Simba sio maskini. Simba tuko vizuri, tumemkanda mtu, tumepanga goalkeeper namba 3 Ali Salum amewamdu.
Umeachwa na Yanga pointi ngapi? Umeachwa na pointi ngapi na Yanga? Yanga kawaacha pointi ngapi?
Amedaka ile mishuti ya Aziz Ki, anameza na hatemi. Yaani ile mishuti ya Aziz Ki yeye anapokea. Hatemi. Sasa huyu Kigeregere ana kazi ya kuambia kwamba yeye wao kama Yanga wametoa sadaka. Ya nini? Kazi wanafanya ushirikina kwenye mwezi mtukufu.
Lini? Wapi? Saa ngapi?
Wanaenda kumroga Baleke.
Lini?
Nawaambia hivi, kikundi hakirogwi.
Lini? Kumbe ndo kazi yenu. Kumbe ndo kazi yenu.
Kikundi
Umejuaje wewe?
Kumbe ndo kazi yenu.
hakirogwi.
Umejuaje?
Wamefanya kazi ya kuroga kikundi wameshindwa. Wamemroga Baleke. Huu mwezi mtukufu. Huu mwezi mtukufu. Acheni hayo mambo.
Sisi tumeamua kukusaidia wewe.
Tucheze mpira, tuache masuala ya uchawi.
Huu mwezi wa toba, huu mwezi wa toba. Nimeamua kukusaidia hizo pointi 3, usiponishukuru shauri yako.
Mnafanya mpaka ushirikina kwenye mwezi wa toba. Sisi tulichokifanya
Mangungu.
kama Simba, huu ni mwezi mtukufu. Tulichokifanya sisi ni kuomba rehema ya mvua, ni kuomba neema, mvua ishuke.
Rema Rema tuombe sisi.
Mvua ikinyesha, nimeshangaa wameingiza timu uwanjani. Kawaida yao mvua ikinyesha timu hawaleti uwanjani. Sisi tuliomba neema, wakati kumroga Baleke na imewasaidia kwa sababu ilikuwa ni aibu ya karne. Alikuwa anapiga yanajirudia yale ya Kibadeni.
Naenda kuchunguza, huenda wameingiza gari kinyume nyume hawa. Gari sijaona wameingia ingiaje hawa leo, inabidi nikafanye uchunguzi.
Mimi nikwambie tu, mimi naendelea kuweka mkazio pale pale. Yeye akubali akatae, wahenga walisema tenda wema uende zako, singoje malipo, hii dunia siyo yako.
Ende zako
Kolo. Kwa wewe ukiamua kunishukuru haya, usiponishukuru shauri yako.
ushukuru.
Mimi nimeamua kutoa sadaka.
Ndugu zangu, kwanza mimi nampa pole.
Asante.
Nakupa pole.
Na mara gani nimemaliza.
Ana maumivu. Kama umeona amefika pale mtu mzima analia.
Akiamua kunishukuru shauri yake, asiponishukuru nitapata thawabu yangu mbele.
Mtu mzima amefika pale analia. Kilichokuwa namuuliza nini? Simu ukupigwa.
Simu
Ongea vizuri nini?
phone.
Ndio kuna unafanya unalia. Si unalia kisa simu.
Hapo bwana wewe.
Matokeo yanaumiza.
Jamani, asante.
Umetoa sadaka yako, umepigwa.